Mtazamaji, kama jinsi unavyoona nyuma yangu ni kwamba vyumba vya bei nafuu, ukipenda kimombo wanasema affordable housing, yanaendelea kujengwa. Kumbuka kwamba vyumba hivi vilianza kujengwa mnamo mwaka wa 2024, na bila shaka yote hapa hivi siko peke yangu, niko na pamoja na mwanahabari mwenzangu. Karibia karibia, Bwana Caleb.
Naam, Bwana Joseph, hujambo?
Si jambo kabisa.
Ehe,
Jinsi unavyoona nyuma yetu kuna vyumba vya bei nafuu.
ehe.
Sasa
Ujenzi unaendelea na kama tunavyoona ni kwamba watu wako busy tu wanaendelea na kazi yao ya ujenzi, kila mtu hapa na pale, kila mtu chuma, kila mtu msimiti, kila mtu mawe.
Yeah, na kama jinsi wanavyosema kwamba kupanda mti mgumu ni mbogo. Bila shaka yoyote tunaona kwamba walianza hatua kwa msingi, na bila shaka tunaona wako katika hatua za mwisho mwisho,
Tunaona kwamba wako katika harakati ya mwisho mwisho. Tunaona ya kwamba vyumba vyenyewe vimefika mwisho, anasema ni kukamilisha sasa, wako katika hatua za mwisho mwisho.
wanaelekea katika hatua za mwisho, nyakati za mwisho. Sasa mpenzi mtazamaji, tunataka tu tuchambue tuone kwamba vyumba hivi vya affordable housing, ukipenda vyumba vya bei nafuu, itamnufaisha vipi Mkenya wa kawaida? Na ukumbuke kwamba tunakuja moja kwa moja kutoka katika eneo la Pioneer, eneo bunge la Kapsaret, ikiwa ni jiji kuu la Eldoret.
Na usisahau kwamba hapa ni Smart Blessing TV.
Tunakuja moja kwa moja kutoka katika runinga ya Smart Blessing. Na mpenzi mtazamaji, jiji hili la Eldoret liliweza kuwekwa iwe jiji mnamo mwaka wa 2024 na ikawa jiji la tano, na kama jinsi unavyoona nyuma yetu mambo yako
Tunaona ya kwamba ujenzi huu umekuwa ukiendelea ndani ya tuseme ni mwaka mmoja na nusu hivi kufikia sasa, na tunaona ya kwamba bado ungali unaendelea, na tungependa tu kujua ni je, itamnufaisha vipi mkaaji wa eneo hili na labda kuinua sekta ya biashara na hata economy ya Kenya kwa ujumla na pia ya eneo hili itakuwa ikisonga mbele namna gani, itakuwa ikipeperuka kwa njia gani, itafumisha vipi the standard, the living standard ya hii area itakuwa namna gani?
ya eneo hili. Bila shaka mpenzi mtazamaji, na ukumbuke kwamba rais wa nchi yetu tukufu la Kenya William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba juhudi za serikali ya kujenga nyumba ya bei nafuu ili ni juhudi ambazo inaweza kumfanyisha Mkenya yule ambaye hawezi kupata mapato ya kumiliki nyumba aweze kupata nyumba ya bei nafuu. Na hatua ya pili ambayo rais aliweza kudokeza, alidokeza kwamba ni mojawapo ya kuwapa vijana ajira katika eneo hili, ili vijana ambao hawana ajira waweze kupata kipato ya kuweza kutia tonge mdomoni.
Labda tu tuanze kujiuliza Kariuki, wewe kulingana na wewe unaona kwamba ujenzi wa vyumba hivi vya bei nafuu inaweza kuleta manufaa gani kwa mwananchi wa kawaida?
Yes. Vyumba vya bei nafuu italeta, kwanza kabisa italeta ile tunasema kwa lugha ya Kimombo new view to the country, kwa sababu ukiangalia tu jinsi mambo yanavyokuwa, ukienda sehemu mbalimbali unaona vyumba change that spirit of the nation.
Inabadilisha sura ya eneo hilo inakuwa ya kisasa.
Inabadilisha, inaleta sura ya nchi, inakuwa sura ingine tena ya kisasa. Mojawapo ya hizi nyumba vya bei nafuu, kati ya yale ambayo rais aliweza kutunuku ama kukabidhi Wakenya, ukiangalia kule Mukuru na maeneo mengine, unaona kwamba vyumba hivyo ndani yake wamewekewa viketi, wamewekewa vitu ambavyo vinafaa kuwa katika vyumba, pia maji iko ya kutosha. Hatujasikia yule ambaye analalamika kwamba hakuna maji, hatujasikia yule ambaye analalamika hakuna stima, hatujasikia yule ambaye analalamika ati vyumba hivi si katika hadhi ya kimataifa au hadhi ambayo inafaa.
Ehe.
Kwa hivyo ni vyumba ambavyo vinafaa kwa taifa.
Mpenzi mtazamaji, tupe maoni yako pia pale kwa comment section ili tuweze kujua pia wewe Unaonelea vipi ujenzi huu wa vyumba vya bei nafuu? Na bila kupoteza wakati, pia tunataka kujua, unajua chochote kilicho na faida pia ina hasara yake.
Yeah.
Nikuulize,
Everything iko na advantages and disadvantages.
bila shaka, so nieleze, unaona inaweza hasara yake ni ipi?
Yeah.
Na je, hasara iko juu ya faida ama faida iko juu ya hasara?
Kwa mtazamo yangu, hii si kwa mtazamo ya runinga ya Smart Blessing, kwa mtazamo yangu mimi binafsi kama mwanahabari mojawapo wa runinga hii, naweza sema kwamba ukilinganisha tuna jinsi watu wanavyotoa maoni yao, unaona wengi sana hawafurahi kwa sababu inakatwa kutoka katika mshahara yao mapato ili iweze kujenga vyumba hivi.
Naam.
Na ukiona watu wengi wanalalamika, wanasema kwamba mbona wakate pesa zetu ilhali tunatoa ushuru. Hiyo tunaweza sema ni mojawapo ya mambo ambayo inaleta changamoto, yeah,
Changamoto hatuwezi kuiti, tunaweza kuiita changamoto, tuwezi kuita hasara, tunaweza kuita changamoto.
inaita changamoto. Lakini kwa mtazamo mwingine, affordable housing, ukipenda nyumba ya bei nafuu, imewapa vijana ajira, imewapa wale ambao wanauza vyuma faida, imewapa wale ambao wako na wanaitaje, hao wale wako na hardwares,
Wale wanatengeneza simiti, kampuni ya kutengeneza simiti, vijana wenye wanaendeleza huu ujenzi, watu wengi.
yeah, hao wote wamenufaika, wamenufaika kupitia vyumba hivi. Ilhali kuna wale ambao wanalalamika kwamba kipato chao, mwingine tena anajiuliza mbona nijengewe jumba na mimi niko na chumba changu nimejijengea kule mashambani.
Lakini kinachoshangaza ni kwamba lakini Joseph, kinachoshangaza ni kwamba mtu anaposema kwamba mimi nina jumba, kumbuka kuna yule mwingine ambaye hana, atategemea wapi basi?
Kweli kabisa.
Nikisema kwamba mimi mwenyewe nina jumba, sikatai, pia mimi nina jumba, lakini ule mwingine ambaye hana jumba anafurahia. Kwa hivyo hauwezi ukasema kwamba isijengwe kwa sababu mimi niko nayo.
Yeah.
Nitasema ijengwe kwa sababu ya ule mwingine.
Ambaye ana na bila shaka wanasema undugu ni kufaana. Ukiangalia kuna watu wengi sana wanategemea sasa hivi hizi vyumba vya bei nafuu ili waweze kupata mapato ya kukimu familia zao, wengi familia zao.
Ya kukidhi mahitaji ya familia.
Unajua tu mambo ni mengi sana. Kwanza ukiangalia uchumi ya Kenya sasa hivi jinsi ilivyo, lazima mtu kutafuta kitu, ingawaje hii ni kazi ya kichungu jiko, lakini lina mradi watu wa walipo
Unajua wanasema kwamba heri kupata kazi ngumu kuliko kukosa kazi. Au sio?
ya na heri nusu kuliko shari kamili.
Ya shari kuliko shari kamili, bila shaka.
Nusu shari wanasema iko na manufaa yake kuliko shari kamili.
Shari kamili,
Unajua unaweza taka shari kamili na uikose.
bila shaka.
Na mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kuhitimisha makala haya na tutaweza tu kutembea katika jiji hili la Eldoret ili tuwapashe kile ambacho kitakuwa kinajiri katika maeneo haya, sana sana katika uwanja ya Kipchoge Keino. Tuliweza kupitia maeneo hayo ile asubuhi na tukaweza kuangalia tu jinsi mambo yalivyokuwa katika maeneo hayo, lakini hatukuweza kuruhusiwa kupeperusha matangazo kwa sababu walisema kwamba iko under construction. Bwana Caleb.
Kumbuka kwamba hizi ni baadhi ya miradi ya serikali ambazo zinaendelea kufikia sasa. Kumbuka mwaka 2022 serikali ama tunaweza sema kwamba Rais William Ruto alikuwa ametoa manifesto na baadhi ya manifesto ambazo alikuwa ameziweka kipaumbele ni hizi ambazo unaziona hivi sasa ambazo zinaendelea kufikia sasa. Kumbuka hii ni runinga ya Smart Blessing. Jina langu ni Kibet Mutai.
Nami ni Joseph Kariuki, inshallah.